Afrika Kusini ukiwa ameotea kwa mara ya pili. Shiza, pasi yake inakuwa mkaa. Mzamiru Yassin, kisha mtu mwamvuli. Nafasi nyingine sasa hiyo, Elias Maguli, bao! Elias Maguli anaiweka mbele Tanzania mbele ya Bafana Bafana, dakika ya 17. Elias Maguli, za kumwona pia Salum Mayanga naye amenyanyuka. Mashabiki wa Tanzania ambao wako kule Afrika Kusini. Kwa usafi, jitihada binafsi, na moja kwa moja mpira unakwama wavuni.
Ilikuwa ni shambulizi zuri ambao Mzamiru alichungulia na kumuona amekaa uzuri Maguli, na yeye hakutaka kuweka mbwembwe wala kuweka manjonjo wala manjolinjo, ametuliza moja ya pili akakunjuka hivyo hivyo, na tayari golikipa alikuwa kama anataka kubendi upande wa kulia, mpira ukaenda kushoto kwake na moja kwa moja na kwenda nyavuni na kuiandikia Tanzania goli. Na mapema tuliwaambia watu wasiogope, ni jina tu la Afrika Kusini, na sisi tunastahili kucheza na kile kikosi chao cha kwanza kabisa.
Well, thank you so much to our commentary team. The COSAFA Castle Man of the Match, as selected by the technical team of COSAFA, is Elias Maguri. He's the goal scorer here for Tanzania. He receives his award and a check for $250 from Thomas Lawrence, who's the brand manager of Castle Africa. Elias, congratulations today. Tell us a little bit about your goal, please.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tumeweza kupata ushindi katika mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo ambao ni mgumu sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kutoka na ushindi. Napenda tu kuwashukuru mashabiki wote waliojitokeza kwa kutushangilia, wametupatia nguvu. Nashukuru pia niweza kuwa man of the match katika huu mchezo, kwa hiyo na furaha sana.
Well, thank you so much. Well done.
Asante sana.